The family members and the residents of Mvita constituency at large. Two other stories making headlines. Two churches at Makenji area of Muruka in Kandara constituency in Murang'a County were demolished on Saturday morning to pave way for the construction of the national government affordable houses. Akorino Church, the East Africa Israel and Bethel churches were demolished after being on the 5-acre land for 3 decades. The Bethel Church was completely demolished, while the Akorino Church roof was removed with other church items thrown outside. The East Africa Israel Bishop, Reverend Ezekiel Ndongo, and his Bethel counterpart, Joseph Wanjohi, condemned the demolition, citing they were not consulted, neither given enough time to reallocate the houses of worship.
Ndutite wira munene koci ino mami ino thikite nyumba koci. Na kanisa linapomolewa, na kupomolewa kwa hiyo kanisa sikujibiwa, nikaambiwa ati utaondoka siku kadhaa au masaa saa ngapi, sitakwambia lolote. Mimi mwenyewe nikupigiwa simu nikaambiwa kanisa linapomolewa.
Hii kanisa ni la Mungu, huko ndiko tunashiriki. Tuko na wamama wajane, wamama wazee sana, wamesaliwa hapa, hata tunashindwa tutaenda wapi.
In Kandara, and especially this Makenji area, our poverty index is very high, and our people may not get enough money to buy another land like that. They may not even get some land anywhere to go and reconstruct a church like that was erected here, which was about 2.3 million.
Ningeomba yule amesimamia hapa, yule anasimamia hii mjengo, kwanza asimamishe kubomoa kwa hizo kanisa ili watu waketi chini waongee, tujue mwelekeo itakuwa namna gani.
Now, a fire incident at Chavakali High School in Vihiga.